Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu mpenzi mtazamaji wa iForce Mugo TV, kwa majina naitwa Zubeida Hamis, mtangazaji mpya wa iForce Mugo TV. Tumeanzisha kipindi chetu kipya cha Kiislamu ambacho kwamba tutawasilisha kwa njia ya maigizo. Lengo la kuanzisha kipindi hichi ni kuelimisha jamii ya Kiislamu na wote kwa jumla. Kwa niaba ya mkurugenzi wetu wa iForce Mugo TV Ahmed Abdalla pamoja na timu yake, inawaomba mwitazame video hii fupi na tafadhali msisahau kusubscribe.
Ah, vipi fundi?
Ah, safi. Niambie.
Safi sana. Poa bwana.
Nzuri kabisa.
Poa poa bwana.
Eh.
Nimetembea bike kidogo, nataka nivutie cheni hapa.
Ah, oh, imeharibika cheni. Ah, sawa sawa eh.
Ni kidogo.
Hii kazi yangu ya kwanza hii.
Eh. Ah, karibu bwana.
Bwana mimi bado nasubuhi.
Halo shangazi. Niko hapa roundabout hapa, niko hapa roundabout hapa. Magari yako na msongamano kidogo. Niko hapa roundabout kidogo, niko kwa msongamano, kwa hivyo tafadhali. Tafadhali nisubiri hapo naja. Fundi, sasa wasikitika nini? Badala tuendelee kunitengenezea mimi nimpigiwa simu. Sasa wasikitika nini bwana?
Ni lazima nisikitike mimi Muhogo Chungu. Wazungumza uongo.
Sasa wasikitika nini? Mimi nitengenezee bike yangu niende bwana.
Hapana bwana, hapana bwana, hakuna bwana.
Wasikitika nini sasa? Mimi nitengenezee bike yangu sasa kisema wasikitika.
Hapa si round about, hapa ni Ganda.
Sasa we kazi yako, shida yako nini wewe? Shida yako nini?
Baskeli yako imeharibika.
Eh?
Kwa fundi hapa Ganda na kutengezea mimi Muhogo Chungu. Hapa roundabout hapa. Huo ni unafiki. Kuzungumza uongo ni unafiki. Haifai.
Sasa nifanyeje? Nifanyeje kulingana na nasema?
Haifai bwana. Katika dini ya Kiislamu Muhogo Chungu haifai kuzungumza uongo. Ni alama ya mnafiki.
Lakini mimi nafukuza pesa.
Hata
Nafukuza pesa mimi. Bwana Sheko vipi bwana?
pesa haina miguu Muhogo Chungu huwezi kuifukuza.
Naam. Ehe.
Umeelewa? Pesa haina mguu huwezi kufukuza.
Naam.
Kama riziki ni yako, itakuwa yako. Mwambie tu ukweli, kwa mimi niko gereji, pikipiki yangu imeharibika.
Ehe.
Umeelewa? Wewe kama zungumza uongo ni alama ya mnafiki, na mnafiki haingii peponi. Kama wewe wataka kuingia peponi, usizungumze uongo. Uongo la kwanza, ha? Bibi na bwana hukosana kwa sababu kuzungumza uongo. Rafiki na rafiki hukosana sababu kuzungumza uongo. Ha? Hata majirani pia nao hukosana. Ha? Na hivyo huwezi kuingia peponi.
Sawa sawa, nimekukubali ndugu yangu. Asante.
Kama unataka kuingia peponi, ongea ukweli, usizungumze uongo.
Naam. Sawa, kwa masuala ya Mwenyezi.
Mwenyezi Mungu amekataa hayo masuala ya Mwenyezi Mungu bwana.
Sawa, kwa masuala ya Mwenyezi Mungu.
Ndio sawa, mimi sikitike alikuwa.
Basi sawa sawa. Ilikuwa sijakuelewa fundi. Sawa, acha nimpigie shangazi mwambie.
Mwambie tu ukweli bwana.
Sawa sawa.
Ha? Hiyo ni njia ya peponi.
Sawa sawa, acha nimpigie shangazi mwambie achukue nyingine.
Tafadhali bwana.
Sawa. Hello shangazi. Itabidi uchukue nyingine tu shangazi yangu tafadhali, sababu mimi natengenezewa, nimepata shida kidogo hapa kwa fundi. Tafadhali shangazi. Tafadhali. Tafadhali shangazi. Bwana. Asante.
Hapo sawa.
Naam, ndugu mpenzi mtazamaji wa iForce Mugo TV, ni matumaini yangu kuwa umeitazama video hii fupi na umejifundisha vya kutosha. Kusema urongo ni katika madhambi makubwa na ni alama za mtu mnafiki. Kama alivyosema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake tukufu, ayatul munafiq thalatha, idha haddatha kadhaba, wa idha waada akhlafa, wa idha atumina khana. Alama za mtu mnafiki ni tatu: pindi anapozungumza huzungumza urongo, na akiahidi hatimizi, na akiaminiwa hufanya hiana. Unapoaminiwa inabidi lile jambo litekeleze. Usiwe mnafiki. Kwa sababu gani? Ukiwa mnafiki utavunja uaminifu kwa watu na hutoaminiwa milele abadan. Na pia kusema urongo ni miongoni mwa madhambi makubwa, kama alivyotuambia tena Mtume wetu katika hadithi yake tukufu, akbarul kabairi ila Allahi alishraku billahi wa qaulu zur. Miongoni mwa madhambi makubwa ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu na kusema urongo. Sasa ndugu Waislamu wapenzi watazamaji, kusema urongo ni miongoni mwa madhambi makubwa na ningeomba tujiepushe na dhambi hiyo.
Shukran kwa kuitazama video hii yetu fupi, na kwa wale ambao hawajasubscribe, tafadhali naomba usubscribe kwa chaneli yetu ipendayo ya iForce Mugo TV. Shukran wa jazakumullahu khair.